Anayo. Hapo hivi tayari mnyama wetu ashachoma sindano.
Unajua
Kinachofuata ni faida za kuhasi huyu nguruwe.
moja.
Moja, kumfanya mnyama awe mpole. Pili, kuondoa kitu tunasema inbreeding.
Msaidie Okay.
Maana yake kwamba katika mifumo ya ufugaji mnyama akizaa mtoto, yule mtoto hapaswi kumpanda mama yake au kumpanda dada yake. Sasa ndo kama mfumo huu. Lakini pia tunamsaidia mnyama kumnenepesha kwa ajili ya kukidhi ubora wa nyama katika soko la ajira. Lakini pia umsaidia mfugaji kupata au kufikia malengo aliyojiwekea yeye. Kama tunavyomuona, tushampima joto pamoja na mapigo ya moyo ili kuweza kumthibitisha kwamba anastahili kufanyiwa castration, kwa sababu huwezi kumhasi mnyama bila kumfanyia ukaguzi. Nguruwe wetu ana miezi 3. Nguruwe anatakiwa asiwe akiwa na miezi 2 hadi 4, na hapa anafiti kabisa swala hilo la castration. Hapo hivi wanamwandaa kwa ajili ya kumpasua kwa kutumia spiriti ili kuondoa uchafu ambao unaweza kusababisha bakteria wanaosababisha magonjwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeandaa vifaa vingi vyote vinavyohitajika kwenye swala la castration. Ikiwa mmoja wapo ni tuna hii hapo hivi lidocaine kwa ajili ya ganzi, kupunguza maumivu ya mnyama. Hii ni spirit kwa ajili ya kusafisha. Hii ni iodine kwa ajili ya kumsafishia kidonda baada ya castration. Lakini pia hii ni dawa inaitwa oxytetracycline 20% kwa ajili ya kumchoma baada ya castration. Lakini pia tuna gauze. Hii ni kwa ajili ya kumsafishia, kuondoa kusafishia damu. Lakini pia tuna surgical blade, ni kisu maalum kwa ajili ya operation. Lakini pia kuna catgut. Catgut ni uzi maalum ya kushonea kidonda kwa ndani. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, session inayofuata kama unavyoona tayari ishaandaliwa, ishakuwa safi kwa ajili ya kufanyiwa castration. Hapo tunachoma sindano ya ganzi kwa ajili ya kupunguza maumivu ya mnyama wakati wa kufanyiwa castration. Katika kuhasi tutatumia njia ya aina mbili. Kuna open castration na closed castration. Lakini hapa tunaenda kutumia njia ya open castration. Lakini tutatumia katika hiyo open castration tutatumia njia moja ambayo ni 2 by 1. Maana yake tutapasua sehemu moja na kuondolea korodani zote za mnyama sehemu moja ili kuweza kupunguza majeraha kwa mnyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, session inayofuata ni kumpasua mnyama.
Unajuaje kama ganzi ishamwingia?
Ganzi tayari.
Unajuaje kama ganzi ishamwingia?
Ganzi
Maana si huwa tunauliza, unasikia maumivu?
hapo hivi inategemeana sana, kwa sababu tunaamini kwamba ile dawa haija expire, inafanya kazi. Naamini kwamba ganzi inafanya kazi.
Na huyu hatumii pombe.
Ndio.
Pombe kidogo.
Hiyo ndio tunasema 2 by 1. Zote zitapitia hapo hivi. Hiyo ndio testicle ambayo inazalisha mbegu kwa mnyama. Hapo hivi ndo anakata ile mirija ya manii ambayo inazalisha mbegu. Hapo hivi ndo anachukua catgut kwa ajili ya kufunga ili kuzuia damu kuvuja na kumsaidia mnyama asiweze kupata madhara na kupelekea kifo au kuharibu mfumo wa uzazi kwa ujumla. Hapo hivi ndo anafunga sasa ili kuweza kustopisha damu zinazotoka zistop na ziendelee kumwagika. Hapo hivi tayari testicle moja tayari, anaenda kutafuta njia nyingine ambayo ndo nasema 2 by 1. Hapo kuna layer ambayo imegawanya testicles mbili. Kama unavyoona tayari ashakata, ndo anaitoa hiyo ya pili. Tayari.
Kinachofuata ni ile procedure tena kwa ajili ya kukata mrija huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati anafunga hivi na akishamaliza, mnyama wetu ndani ya wiki 3 atakuwa ameshapona
Wiki.
na kuwa na afya nzuri iwapo mhudumu au mfugaji atazingatia ubora wa vyakula. Na mfano wa vyakula ni kama vile tutawatajia na kuwaonyesha reel by reel.
Asante, tusogee kwenye vyakula.
Hapo hivi ndio anasafisha kwa ajili ya kuweka antibiotic kwa ajili ya kukinga bakteria. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndio elimu moja hapa ambayo sisi tunaipata. Hii ni simple tu ambayo sisi tumeamua kulingana na muda ulionao.
Hii ndio simple.
Ni simple work.
Bado complicated.
Tuna uwezo wa kufanya kurudisha uterus prolapse, vagina placenta, lakini pia kuna kufanya upasuaji wa tumbo kwa mnyama aliyekula vitu vigumu, digested, vitu ambavyo haviwezi kufanya digestion.
Ndio.
Maana yake ukikuta kama amekula nailoni, nguo, kila kitu kilicho kigumu ambazo zinaendelea kuingia kwenye utumbo wa rumen, vyote hivyo unafanya. Katika wilaya hii ya Rombo tumefanya mambo makubwa. Hata juzi tulitoka kusaidia wafugaji kule, tulitoa mifuko ndani ya tumbo nyingi kabisa kwa ajili ya kuokoa maisha ya mnyama.
Utawalipa.
Ndio.